Karibu mpenzi mtazamaji wa KM Media 5. Nikupitisha kwenye segment yetu ya Kale ni Dhahabu nikiwa na mkongwe wa uchambuzi Fred Finyusti. Fred Finyusti, habari yako?
Nzuri Tigana Mkinja, kocha wangu yes.
Yes, kuna taarifa ambazo ni nzuri kwa Watanzania kushinda mchezo wa away, lakini siku za nyuma kulikuwa na simulizi kwamba ni vigumu kuona timu ya taifa inashinda ikiwa ugenini. Katika kumbukumbu zako wewe ni umewahi kushuhudia mechi gani ambayo taifa imefanya vizuri ikiwa nje?
Oh, exactly. Mimi nafurahi sana kwa sababu kwa swali nzuri. Kwa sababu mimi timu yetu ya taifa mwaka 79 ndio ilishinda mechi ya nje mbele ya Rais Kaunda wa Zambia.
Naam. Yeah.
Na wakati huo alikuwepo Peter Tino ndio alituokoa kwa dakika za mwisho kabisa. Na wao walitegemea kabisa wata qualify.
Yeah.
Na hiyo Peter Tino wangekuwa watu wengine wangeshamtunuku kitu kizuri sana, unajua?
Yes.
Wana wengine waliokuwa nimsaidie pale kina Omar Hussein.
Omar Hussein Kigan.
Kijana.
Yeah.
Hapo kuna Kithueni Ali.
Thueni Ali, yes.
Huyo mtoto wa Zanzibar anapiga mashuti kama hata mita 30 40 anakuua tu.
Naam.
Alafu alikuwepo kina Leopold Chaso Mkebezi, huyo alitoka Kagera, huyo ni fullback mbili hiyo.
Yes.
Kina Mohamed Kajole Machela, kimbelembele huyo.
Yeah. Kwa nini walimuita kimbelembele?
Wale walimuita sijui watu wako unajua mtu wa pwani yule.
Ndio.
Sasa hiyo da.
Yeah, sasa wakati anacheza Kajole si ndio yupo Ahmed Amasha, wewe uliowaona wote wawili?
Amasha ndio alikuwa anamsubiri. Amasha alimsubiri Kajole.
Kajole.
Na Kajole alichua na nini na nani huyu Chuma, Mohamed Chuma toka Mtwara ndio alimwachia Kajole. Watu walikuwa wanachiana namba.
Yeah.
Akimaliza alimaliza nani Chuma, akaja Kajole Machela, akaja Amasha. Ndio akaja ndio wakina Ken Mkapa, kina nani, unajua nje. Watu walikuwa wanachiana hii namba hizo.
Ndani pale inaambiwa kulikuwa kuna partnership ya Jela Mtagwa na Leodegar Chilla Tenga. Mimi sikubahatika kuiona wakicheza, ila Mzee Tenga nimemfahamu katika uongozi akiwa mmoja ya viongozi bora wa shirikisho. Hebu unieleze Tenga alikuwa mchezaji wa aina gani ili ni reflect na performance yake kama kiongozi.
Exactly. Tenga alikuwa na performance nzuri kwa sababu Tenga alikuwa na talent alafu na akili, kwa sababu toka shule vizuri tu. Amesoma sijui Pugu alafu akajua chuo kikuu. Alikuwa mzuri. Alikuwa anacheza namba 3. Huyu alichukua namba ya Selemani Saidi Sanga.
Dortmund Wanzuka.
Wanzuka.
Yes.
Alafu yeye alikuwa ni fullback 3, kumbe alikuwa anamwandaa ili aje acheze halfback 6 au center half. Lakini center half bali alikuwa mwambaba Kapela, unajua?
Yes.
Yanga Afrika Kapela. Lakini sasa huyu Jela Mtagwa alikuwa anacheza kama skipper, anaweza kucheza 6 au 4.
Naam.
Au center half. Lakini kuna watu wengi sana pale walikuwa wanacheza. Sasa huyu Jela Mtagwa alikuwa anasimama namba 4, 5 anakwenda Salim Amiri, bwana mipango huyu alikuwa anatoka Tanga huyu.
Yes, kwa nini walimuita Bwana Mipango?
Anajua sana kukupangilia mwanangu. Ukitaka kumuuliza bwana mipango, mwekamuuliza Omar Hussein. Walicheza Mwanza, ukanajua ilikuwa Yanga na Coastal Union. Anaujua Omari, muulize Omari.
Ujue hawa Manchester United walikuwa na mchezaji wamemchukua Borussia Dortmund anaitwa Shinji Kagawa, walikuwa wanamuita Shinji Mipango.
Alicheza Ndio.
Sasa nataka kujua hii mipango kwa nini na huyu bwana muita Bwana Mipango?
Huyu Salim Amiri ni mwingine kabisa katika mipango yake. Mipango yake nyuma, yani anawapanga, anaweka V. Zamani tulikuwa na V.
Yes.
Unajua center half anakuwa mwisho. Inawekwa V. Ilikuwa watu wasimami pamoja, sio? Mtu anakwenda 4 mbele huku 2, yeye anakuwa wa mwisho, last man. V ile siku hizi sijui kama kuna V, hamna V.
Yes, siku hizi mara nyingi ma center back wanacheza katika msambamba, yes, pamoja, yes.
Wanasemaje? Wako pamoja, msambamba. Lakini zamani tulikuwa na V.
Na V shape.
Hii V shape. Hii inatokea Ujerumani, ilichezwa sana.
Nne anashika mtu, sita anashika mtu, alafu yes, okay.
Alafu anafungua. Unaielewa nani yako hiyo?
Naielewa hiyo.
Sasa hiyo V ndo alikuwa anajua sana bwana mipango. Sasa akicheza na Jela Mtagwa hapo nani huyu nani Chile Tenga naenda 6. Huyu Chile Tenga naenda 6, lakini kina Adolfo anamwangalia Chile kwamba anachezaje, na kina Adolfo anajifunza nao. Richard huko hapo. Alafu kuna Omar Hussein Kigani. Alafu kuna Ahmed Mohamed Salum. Unaona? Alafu kuna Peter Tino.
Agustino Peter au Peter Tino.
We ulikuwa mziki mnene ule. Alafu kuna mtoto mwingine alikuwa nani, unajua alikuwa Costi, lakini alikuwa anajua sana Said George.
Said George.
Anakupeleka na kurudisha, na kupeleka na kurudisha. Tulikuwa wengi.
Sasa Ankali Finyusti, timu iliqualify mwaka 1990, 1979, michuano ikachezwa 1980. Toka hapo kuna gap kubwa mpaka kuja kuqualify tena takriban miaka 39 ndio tuna qualify kwa mara ya pili. Nini kilikosekana hapa? Aina ya wachezaji wale wa zamani au kitu gani kilikosekana?
Basi tulikuwa hatuna exposure kwa sababu watu wengi walikuwa hawasaidiwi, unajua.
Ndio.
Hapo watu tulikuwa wanacheza sasa, uongozi kwa ovyo ovyo, mara umekuja hawa. Lakini sasa hivi naona kidogo hata huyu nani Karia, siwezi kumsema vibaya, Karia kidogo sasa amesimama, anaangalia kitu gani kinaenda. Unaona hata uongozi ule wa zamani wa kina Saidi Ahmadi El Mamri alikuwa anasimama kweli. Saidi Ahmadi El Mamri, rafiki yangu, Mungu amwaje mama alipemba peponi, huyo alikuwa anajua kweli mpira, afu alikuwa anajua sheria yule.
Yes, kitaaluma alikuwa mwanasheria.
Anajua. Alafu nani huyu ndugu yangu huyu alicheza mpira na yeye Ismail Aden Rage anaujua na yeye mpira kwa sababu aupitia.
Yes.
Huyu aliyomsomea shule alisoma nani pale nani Shaikom pale, lakini alicheza Shaikom, ilikuwa na timu amecheza na kina Sekuru, wakaja wote Simba huko, ndio akatengeneza na yeye alikuja alimkuta Ndolanga, wakaenda ndo wakaliungo.
Yes.
Hiyo fati ilikwenda vizuri sana. Sasa hii fati ikaja nyingine, sijui wakawa wanavurugana tu, yani kwa nini ndo hapo sasa timu ya taifa ikawa na ndara mafyongo sana. Lakini sasa at least tunaona tunaenda tunasonga, tunaangalia hiki kipo, lakini bado yani tunatakiwa tukaze kweli, tuende pa vizuri, sio?
Yes.
Unasemaje mwana?
Embu ne Ankali nisaidie kitu kimoja. Bwana Finyusti, nini kilifichika kwenye maumbo makubwa ya wachezaji wa zamani? Kwa sababu wachezaji wa zamani wote unaowataja, nimesikia umemtaja Tenga, Agustino Peter au Peter Tino, unamtaja Mkebezi, wote ni ukiwaona ni watu wana maumbo makubwa. Nini kilifichika kwenye football ya zamani hiyo na hayo maumbo ya wachezaji wakubwa?
Mwanangu, atuseme ukweli, zamani watu walikuwa wanakula bwana. Samaki siku hizi samaki wenyewe mnatafuta.
Ndio.
Vinyama vyenu viwili.
Ndio.
Lakini zamani kambi ilikuwa kambi kweli.
Na yes.
Wanaweza kwamba sijui jeshi la wokovu.
Ndio.
Mtu anakwenda kwa sababu ndio tukaone kina Bishop nani huyu babake Ngasa. Akija kweli timu ya taifa yeye, akija timu ya taifa akirudi Mwanza ana nguvu yeye, anakuwa na nguvu kweli yeye.
Mzee Alfa Ngasa. Ndio.
Kina Ibrahim Hamisi Magongo huyu mjomba wake na nani Mrisho yeye.
Mrisho.
Angalia mili. Kuna mchezaji mmoja huyu ninamuita babangu yule, anaitwa Jole Mwakatika.
Yes.
Mwili kweli mpaka hii leo sijui huyu jamaa huyo kacheza intake nyingi sana za pamba. Lakini lishe ya zamani kama Leopold Taso mwanangu Mlukinja, uweze kukabana naye.
Ndio. Ilikuwa ni shughuli pevu.
Alikuwa na balaa kweli Mkebezi. Sasa
Hebu tukiwa tunamaliza maliza. Jana mimi na wewe tulibahatika kuangalia mechi ya timu ya taifa. Hebu katika wale wachezaji wa timu ya taifa ya sasa, nani anaweza kufanana na mchezaji yoyote wa siku za nyuma ambao wewe umewaona? Hasa kwenye waliofanya vizuri kwenda mwaka 1980 Afcon ya kule Nigeria.
Sifichi. Pamoja na matatizo yote, yule nani Baka mzuri tu akupata support, lakini amecheza amejituma.
Ndio. Ndio.
Alafu sifichi mimi ni nani.
Sasa huyu Baka kwanza, kabla hajatoka kwa Baka, unamfananisha na mchezaji gani katika wale masenta back wa miaka hiyo sasa wanaenda Afcon ya 80?
Sasa tena huyo Baka sasa kama bwana mipango.
Na Bwana Mipango, Salim Amiri, yes, na mwinginewe
Salmu Amiri. Bwana Faisal Salum naye.
Feitoto,
Feitoto huyu bwana huyu kama Said George hivi, anakuwa anajichukua anajisuuza mzuri.
Said George,
Alafu huyu Said nani Faisal kidogo anaendana na jamaa mmoja tu alikuwa cheza Alimaumba naye mzuri.
Ali Maumba Coastal Union, yule kiungo fundi.
Huyu Alimaumba tu aliacha mapema tu, lakini naye alikuwa na balaa. Au kina Hamis Tobiasi, lakini bado Fei akaze kweli hapa, wana nguvu sana wale hawezi. Alafu mwingine huyu aliyofunga goli la pili muda mzuri.
Mudathiri, yes.
Na mwingine striker namba 9 kidogo, namba nani ngapi anacheza yule alitoka Mzize, Exactly.
Kuna Mzize. Mzize, yes.
Hata huyu nani mtoto Shemtembo huyo amejituma sana.
Waziri Junior Shemtembo. Yeah.
Angalieni hata kina Veroshi.
Yeah, yes.
Veroshi midfield kwa nzuri alisimama alivyoingia hata yule mtoto unajua nimembeba yule ni babake yule kwa Maonwa, babake ni Maonwa, nimbeba Mwanza, ilikuwa Libeti, mtoto mdogo sana yule. Nani? Himidi, Idi Mao, alikuwa mtoto mdogo sana, alikuwa Libeti Mwanza namfahamu yule mtoto alikuwa mdogo lakini wewe amecheza vizuri sana sana mtoto da amejituma sana rafiki yangu.
Himidi Mao.
Nasikia yuko Uarabuni.
Yuko Misri, anacheza Misri.
Exactly. Basi pressure kabisa hiyo.
Ikitokea nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania ni Himid Mao ambayo unamzungumza kwamba ulibahatika kumbeba kwa sababu ya baba yake Mao Mkami, Maonwa Mkami, fundi wa mpira.
No,
Yes, Maonwa mimi nimemwona anamalizia malizia karia, nimemwona akicheza Pamba mwisho.
Ball dance.
Alikuwa yes ball dancer, ana art nzuri. Kama ukitokea umekutana na Himidi sasa kama nahodha wa timu ya taifa, ujumbe wako kwake utakuwa ni nini?
Basi.
Ukichukulia tuna mechi 4 mbele za kufuzu kuelekea Afcon.
Exactly. Mimi niko namwomba Himidi akazane, amalizie vizuri, sio kwa sababu ndo mida sasa ndo ya mwisho mwisho. Himidi amalizie, hata Daluga alitoe vizuri tu, lakini amalize vizuri na sasa tutoe katika Unajua tu ndani tutoe tongo tongo hizi bwana kila.